Anaongea na Wakenya, na ile kitu mimi nitaambia Wakenya pale Embakasi East, msidanganyike, msidanganyike na hii bunge ya wananchi. Hii ni bunge ya wahizi, wamezoea kuibia watu, wamezoea kudhulumu wananchi, wamezoea kudhulumu wamama, wamezoea kudhulumu wazee na vijana wetu mtaani. Sera yao kubwa ni kutamani maandamano ikue, waende wabomoe duka za watu, wakaibie watu, na ni kitu haiwezekani my friend, haitawezekana.
Haiwezekani, haiwezekani.
Labda uende nchi yako, na hapa si Sudan, hapa ni Kenya, na tuko na sheria na tuko na commander in chief ambaye ni William Samoei Ruto.
Samoei Ruto.
Lazima watu wa Jacaranda, Gaucho, sijui Nuru Okanga, sijui AK47, sijui Mbikimbiki, hiyo yote ni upusi.
Kibikibi.
Na hiyo ujinga mnafanyanga Jacaranda, wacha niwaambie my friend, ile siku tutakuja hiyo Jacaranda, tutawanyorosha, tutawanyorosha viboko, sababu mko na ujinga, hamna kazi. Kazi ni kutusi watu, kazi ni kuingililia rais. We mwenyewe huna hata unga ya kukula, unataka rais akupunguzie unga na unamtusi, itashukia wapi?
Aji.
Haiwezi ikashuka my friend, mpaka ile siku utanyenyekea, ukuje chini uongee na sisi vizuri, tunaweza punguza bei ya unga. Na sisi baba tunajua baba ni mtu wetu, baba ndiye alikuja, baba ndiye ametuandama sana, anatamani president wetu amsalimie, lakini bado sisi tumekwama. Tunamwambia yeye alitufuata kwa matanga, akakuja akasema ati oh, sijui watu wamemsherekea kuliko president wetu. Ndio huyo Kasarani anatufuata kwa matako yetu, anataka kukula ile kitu anakulanga.
Yeye ndo alifanya hata Gor
Mkate nusu.
Yeye alifanya hata Kogalo ikapigwa.
ikashindwa.
Kapigwa huko.
Unaona? Ndio huyo anasupport Arsenal imeongoza ligi, ndio hii inaenda wakiona. Huyu mtu ni waswara.
Tupu.
Huyu mtu hakuna mahali anapeleka Wakenya.
Hakuna.
Huyu mtu ni kupoteza Wakenya na kuwaingiza kwa shimo, kuwaziba masikio na macho.
Shindwe.
Wakenya, msifungwe macho. Raundi hii hakuna mjinga. Hizi ni vitu zinafanyika tunaona, na kila kitu inafanyika Kenya hii tunaiona na tunaelewa ni nini inafanyika. Na hakuna kitu inafanyika saa hii yenye haijawahi fanyika. Hizi ni kurudia tunarudia. So hiyo bunge imeanza kufifia. Juzi mumeona wenyewe wameanza kuleta maneno, wameanza kukosana wenyewe kwa wenyewe.
Mapigano.
Nasikia sijui Nuru Okanga sijui amefanya nini. Huyo fund wa Nuru Okanga anaitwa Peter nani?
Uwe Salasi.
Ni Salasya. Huyo sijaiona mtu mjinga kama huyo Rastafala.
Rastafala. Huyo ni Rastafala.
Tafuta kwanza bibi. Ukishatafuta bibi, jenga.
Ajenge.
Alafu Nuru Okanga mjengee nyumba ya mawe.
Hiyo matope.
Mwache kuweka mzee mzima mrefu kwa nyumba ya matope.
Ah.
Afadhali hata ukose nyumba, ama upige ile suti ya mabati juu chini, alafu uweke kokoto hapo chini at least.
Bana.
Lakini wewe unapiga kelele kwa mitandao, maandamano huwezi enda. We ni muoga, we ni mwanamke.
Na tutakutoa mbio wewe.
Na wewe Nuru Okanga, juu wamekukataa Embakasi East, Embakasi Central, najua mahali ulikuwa unakaa, lakini sitaki kukuona.
Mbio mbaya.
Pia mimi nimekataa, sitaki kukuona Embakasi Central. Kama maisha imekuwa ngumu Nairobi, enda huko kwa Peter Salasya, akae huko Mumias, ulime miwa.
Kae huko.
Mumias ndio hiyo tuliwarudishia, kampuni inaendelea. Uende huko ufanye kazi, utapewa kazi hata kama ni ya kusukuma trakta, utapewa kazi na uache hiyo ujinga uko nayo wewe Nuru Okanga.
Very good. Okanga.
Ninawashukuru viongozi wetu, mshikilie hapo na hakuna kulegeza kamba na hakuna kitu ya bure. Kila mtu atakula kulingana na urefu wa makucha ya.
Hapo sawa.
Asanteni, ni Okombo Toya.
Swali tu, swali tu. Na mambo ya handshake huenda sababu upande mwingine upinzani wanasema kwamba rais mwenyewe ndo anakuja huku ndio aweze kupata ile handshake. Nyinyi mnasemaje kama watetezi wa serikali?
Okay, mambo ya handshake, baba ndiye amejaribu kutufuata, anajaribu kutubembeleza tukubali, na sisi kama Kenya Kwanza hatuwezi kataa hiyo maneno, bado iko on the process, Na itu watasalimiana, na mimi naomba wakisalimiana, Gaucho, huyo mwingine anaitwa nani? Nuru Okanga AK47, Baba akisalimiana na president wetu, pia nyinyi mkuje mtusalimie, vita yetu itakuwa imeisha.
Wanawa. Bas.